A question of addressing the problems of the world.
Kwingineko, waziri wa usalama na masuala ya ndani ya nchi Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imejitolea kuimarisha usalama na kurejesha hali ya utulivu kwenye maeneo yanayokabiliwa na mashambulio ya mara kwa mara. Kindiki amesema hali hiyo ndiyo njia pekee itakayofanikisha maendeleo kwa kuwavutia wawekezaji na wa kigeni. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vifaa vya kiusalama katika bandari ya Mombasa, Kindiki amesema vifaa hivyo vikiwamo magari ya kisasa vitasaidia kukabiliana na mashambulio ya kigaidi kwenye kaunti ya Lamu na maeneo ya kaskazini mashariki na magharibi, vilevile pia utovu wa usalama katika eneo la bonde la Ufa unaosababishwa na wizi wa mifugo. Serikali katika juhudi za kuboresha vifaa vya kiusalama kwa thamani ya shilingi bilioni 37 katika kipindi cha miaka 5.
Government began a 5-year police equipment modernization program, which in total will cost us 37 billion shillings in 5 years. Already, the first 7 billion shillings have been spent, and a few months ago, we were able to commission quite a number of equipments, about 10 APCs, and today we are also receiving another 10 of a higher capacity version of the APCs. We have also received in the last 1 year, other forms of equipment other than the motor vehicles, including arms and ammunitions.
Muungano wa wataalam wa